Ladies and gentlemen, boys and girls, what it do, what it do, what it do, what it does, my people. Welcome back again, ladies and gentlemen, kupitia Mwendokasi TV, sehemu pekee ambayo unapata habari mbalimbali za kiburudani kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. As usual, my name is Falcon Life underscore pale Instagram, lakini pia unaweza kutufollow kupitia kurasa yetu wa Instagram wa TV kwa maana ya Mwendokasi TV, lakini pia kusubscribe, kulike na kucomment. Hilo ndio jukumu lako wewe kama mtazamaji wa Mwendokasi TV. Na leo tena nakusogezea story ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Jeshi ambaye anaonekana kukamatika kwenye penzi la mwanadada Kajala Frida. Na kama utakumbuka bana, Harmonize alikuwa akimdate Kajala, walidate kwa muda fulani hivi, sio mrefu sana, sio mfupi sana. Walisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii wakienda vacation sehemu mbalimbali. Moja kati ya penzi ambalo lilikuwa moto sana, baadaye lilikuja likavunjika na sababu unazifahamu za Harmonize kuwa pia anamtaka mtoto wa Kajala kwa maana ya Paula na mambo mengine mengi ambayo yalitokea hapo katikati, wakapelekana polisi na hapa na pale, mambo yakawa mengi sana. So baadaye baada ya Harmonize kuachana na yule mzungu ambaye alikuwa akidate naye this time around kwa maana ya Brianna ambaye alimpata alipokuwa ameenda zake Marekani kwenye ile tour yake ya kimuziki. Baadaye arudi naye Bongo pia akakaa naye kidogo, lakini mwisho wa siku akaamua kuachana. So akaamua tena kujirudisha kwa Kajala kwa kuomba samahani kupitia mitandao ya kijamii Instagram, lakini pia kupitia mabango. Kama utakumbuka, Harmonize aliweka bango pale pande fulani za Kinondoni hivi la kumtaka Kajala amrudie kwa sababu bado anamhitaji Kajala, anakumbuka zile moments ambazo walikuwa pamoja. Na nafikiri mpaka sasa lile bango litakuwepo kama sikosei, kwa sababu nilipita one time pale Kinondoni pia nililiona lile bango likiwepo. So Harmonize ametumia njia mbalimbali kumrudisha Kajala, lakini Kajala anaonekana bado kuwa mwiba kwa maana ya kukataa kurudiana na mtu mzima Harmonize. Sasa Harmonize aliamua pia kuendelea na njia nyingine ya kumshawishi Kajala arudi. Alimnunulia Range Rover ya kwanza tunakumbuka, na akaipost akiwa ameweka pia plate number ya Kajala GP ya kumuomba Kajala arudi basi. Lakini pia akanunua Range Rover ya pili ambao zote zinafanana, nayo pia akaweka Kajala GP, au sio bana, na kumuomba Kajala kwamba amrudie. So kuna Range Rover mbili, Range Rover moja nyeupe na nyingine nyeusi ambazo zote Harmonize alimnunulia Kajala, ikawa ni kama njia tu ya kumuomba msamaha Kajala arudi. Na leo pia amerekodi video nyingine Harmonize kupitia kurasa yake ya Instagram ameiposti akiwa pia anaendelea kumuomba Kajala warudiane, video ambayo pia unaiona hapo kupitia Mwendokasi TV akimuomba warudiane na kununua hayo magari. Ilikuwa ni kama sio kama anataka arudi kwa sababu ya hayo magari au Kajala asichukulia hayo magari kama ni njia ya Harmonize kumrudisha, ni kama tu shukrani ya Harmonize kwa kipindi chote ambacho alikuwa na Kajala. Lakini kitu cha muhimu zaidi ni kwamba anamhitaji Kajala arudi ili waendeleze mapenzi yao, kwa sababu yeye ndo alikuwa akikaa naye, yeye ndo alikuwa mpenzi wake. Ni mtu ambaye anasema walikuwepo muda mrefu, wamesapotiana kuwatoa wasanii kama kina Angela na wengine ambao wako kwenye Konde Gang. Ni mtu ambaye amemsupport sana, ni mtu ambaye alimpenda, ni mtu ambaye alimjali. So bado anaona ana uhitaji wa kurudi naye kuwa karibu na kuendelea na mapenzi yake. Bado ni juhudi za Harmonize kuendelea kumuomba msamaha Kajala ili aweze kurudi. Though tuliona video pia juzi, mtu mzima Mwijaku aliposti akiwa nyumbani kwa Harmonize akiwa anarekodi zile Range Rover mbili na kusema Kajala yuko ndani ya Range Rover moja, though watu walikuwa wanamuona. Lakini pia jana Harmonize aliposti video kwenye Instagram, au sio bana, akiwa kwenye moja kati ya yale magari na alikuwa akijirekodi video akisema how do you feel, au sio bana, unajisikiaje kuwa una ride bebe ya ndinga ya mpenzi wako, au sio? So akimaanisha kwamba alikuwa na ride ndinga ya Kajala. Lakini so far pia alisema ziko mbili, so anaenda kutafuta ya tatu. So pia tutegemee pengine kuna gari ya tatu ambayo Kajala atawekewa mezani ili aweze kurudi kwenye penzi la mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi. Though bado kuna tetesi za chini chini kwamba hao tayari wamerudiana, lakini tu wanatuchezea akili zetu, lakini kwa wenyewe bado hawajathibitisha chochote kwenye hilo. So tuendelee kusubiri tuone kama Kajala video ya safari hii inaweza kumshawishi yeye kurudi kwenye penzi la Harmonize au bado ataendelea kukaza tu kumkataa mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia jukumu lako kubwa kabisa ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kutufollow kupitia kwa site wa Instagram @MwendoKasiTV, lakini pia mimi natumia Falcon Life underscore pale Instagram. Itakuwa ni mzuka kinoma. For now, ladies and gentlemen, mimi naomba ni sign out.
Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riski nikasema kuongezea nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini Kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something on my body, and which is you. So please come back, tuendelee, tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basketi. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Hi babe. Niko hapa kukuambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riziki nikasema kuongezea nyingine, and this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something on my body, and which is you. So please come back, tuendelee, tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basketi. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone.